Kipima Joto wiki hii kinakuja na mada isemayo zoezi la utoaji vitambulisho vya wamachinga. Je, utaratibu uliowekwa unaeleweka?
Hili zoezi kusema kweli limeeleweka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia kuna changamoto. Watu walikuwa wanapendelea labda ingekuwa labda na picha ya mtu ambayo hata kama kuna siku umekipoteza unajua kitambulisho ni cha kwako kuliko kimetolewa hivi bila picha.
Kwa upande wa machinga umeeleweka kwa wilaya yetu ya Ilala na mwitikio pia umekuwa mzuri. Changamoto iliyopo ni kwamba labda kuna watu wanatoka maeneo ya mbali, si ndio? Kuna mtu pia anaweza akakosa muda wa kufuatilia kitambulisho kutokana na nature ya biashara mtu anayofanya.
Hamna kodi. Hii ni kitambulisho kishakatwa, umekata mpaka mwaka mmoja unakata tena kingine. Kwa hiyo inakuwa ni afadhali tofauti na kutoa hela labda kila siku 2000, 3000. Hii inakuwa ni afadhali sana. Maana ni 20,000 kwa mwaka mzima.
Usikose kipindi hiki ambacho kujia moja kwa moja kutoka studio zetu za ITV, na wewe mtazamaji wetu unakaribishwa kushiriki kwa njia ya simu ukiuliza maswali au kutoa hoja.
Ni Ijumaa saa 3 usiku kupitia vituo vyako vya ITV, Radio 1 na Capital Radio. Usikose.
Kipima Joto sasa kinapatikana mubashara kupitia Facebook at ITV Tanzania na YouTube ITV Tanzania.
Marudio ya kipindi hiki utayapata Jumatatu saa 4 kamili usiku katika kituo chako cha Capital TV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.